Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Ni kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, naomba nikukaribishe sana kwenye familia yetu. Lakini kama ni mwanafamilia, karibu tena na asante sana kwa mchango wako, asante sana kwa support yako endelevu. Nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi. Leo basi tutaenda kupika mkate wa yoghurt, mkate laini sana, mkate mtamu sana, mkate rahisi sana kupika, mtu yoyote anaweza kupika. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja tuone mahitaji ya mkate wetu wa yoghurt laini sana. Kwanza kabisa tutahitaji yoghurt kikombe kimoja ambao ni sawa sana mils 250. Kisha tutaongeza maji kikombe kimoja. Maji haya ya uvuguvugu sababu yoghurt inakuwa kidogo na baridi. Kisha tutaongeza sukari vijiko 6 ama 7, unaweza pia ukatumia, sio mbaya. Na tutaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai. Sukari ni vijiko vya chakula 7 pamoja na yai moja. Kisha tutaongeza vanila kijiko kimoja cha chai na tutaongeza mafuta vijiko 3 vya chakula. Kisha tutaongeza hamira kijiko kimoja na nusu cha chakula. Ni kijiko kimoja cha chakula na nusu kijiko kingine cha chakula nusu yake. Yaani kijiko kimoja na nusu cha chakula. Sijui mnaelewa nikisema hivyo. Kijiko kimoja cha chakula hamira, afu unaongezea nusu tena nyingine ya kijiko hicho hicho. Kisha utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo, hakikisha kila kitu kimekaa sawa, hakikisha hamira yako imeyeyuka vizuri. Na naomba nizungumzie kitu kimoja. Hii unayoiona hapa nimeamua niache hamira yangu ili uione ikiwa imeumuka. Jamani tafadhalini, poleni sana kwa mnaopika mikate inakuwa haiumuki. Lazima hamira iumuke kama hivyo, na hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha hamira yako imeumuka. Unaweza kuchanganya kama hivi na ukaacha mpaka uone hivyo, utakuwa na uhakika hamira yako imeumuka. Na hapo unaweza ukaendelea na hatua nyingine, ambapo sisi tutaweka unga vikombe 4. Ambapo vikombe 4 hivi, kikombe changu mimi ni gramu 125, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na nusu kilo ya unga. Kwa hiyo kama una nusu kilo ya unga unaweza ukaiweka tu wakati huu bila shaka. Na utachanganya kama hivyo unavyoona. Mwisho wa siku mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo unavyoonekana. Na hapa basi utaenda kuongeza siagi ama margarine vijiko 2 vya chakula. Siagi ama margarine vijiko 2 vya chakula. Utaongeza kwenye mchanganyiko wako kama hivyo na utachanganya mpaka uhakikishe siagi yako imeyeyuka vizuri, yani imekolea vizuri, imechanganyika vizuri na mchanganyiko wako wa unga. Na baada ya hapo basi mchanganyiko wako utakuwa unafanana kama hivyo, na utaenda kuongeza vikombe 2 vya unga ambao ni sawa sawa na robo kilo. Kama nilivyosema kikombe changu kimoja ni 125, kwa hiyo viwili vitakuwa 250 ambao ni sawa sawa na robo kilo. Na utachanganya vizuri, utaanza kukanda unga wako sasa kuhakikisha umekolea vizuri. Na hicho ndo kikombe cha pili sasa kama hivyo unavyoona, kwa hiyo imekamilika hapo gramu 250. Kwa ujumla tumetumia unga gramu 750 kwa vipimo vyetu vya leo. Utahitaji unga kwa hiyo gramu 750. Na hivyo unavyoona basi unga wetu upo tayari kabisa, donge letu lipo tayari. Unavyoona, hakikisha unga wako umeuchanganya vizuri, umekanda vizuri, umekuwa mlaini sana, haunati kabisa kwenye mikono yako. Na kama hivyo unavyoona basi tutaenda kugawa unga wetu kwenye madonge mawili ya kulingana. Kama hivyo unavyoona, utagawa unga wako madonge mawili ya kulingana, na donge lako moja utaliweka vizuri kwenye bakuli yako na utalipaka mafuta na utaliacha liende kuumuka kwa dakika 30 ama zaidi kulingana na hali ya hewa yako. Na donge lingine la pili utalisambaza kama hivyo, kisha utaongeza kokoa vijiko 3 vya chakula, lakini unaweza ukaongeza zaidi ama unaweza ukaweka chini ya hapo. Kama unataka kokoa isikike kabisa, na unajua kokoa inakuwa na uchungu, kwa unavyoongeza ujue mkate wako pia utakuwa na uchungu. Ila vijiko 3 ni size kabisa, mkate wako unakuwa bado una utamu, lakini pia ladha ya chocolate ama ladha ya kokoa unaisikia. Pia utauacha basi unga wako huu na upumzishe kwa dakika 30 pia ama zaidi kama itahitajika. Na hapa basi kama unavyoona unga wetu upo tayari kabisa, ushaumuka vizuri. Utautoa hewa unga wako na utaenda kuukata, yani madonge. Mimi ni kwa style ninayotengeneza leo ama design ninayotengeneza leo nimekata madonge 8, lakini inategemea na wewe utakuwa unataka kupika size gani ama unataka kupika design gani. Hiyo itachangia wewe kujua Kata unga wako vipi. Na huu ni unga wetu wa chocolate, pia unaona ushaumuka na wenyewe basi utaenda kutengeneza madonge kama hivyo. Kwa jumla hapa tuna madonge 16. 8 na 8 16. Leo hii natumia hii hapa sinia kwa ajili ya kuokea mkate wangu. Utaipaka mafuta kama hivyo na unga, kisha utawekea glasi kama hivyo. Kwa kuwa tunaenda kutengeneza design ya ua, kwa hiyo utaweka hapo ili baadaye uweze kuitoa hiyo glass na kuweka ua lako. Utaanza basi kusukuma unga wako kama hivyo unavyoona. Utasukuma madonge yako yote na utaweka mistari kama hivyo inavyoonekana hapa kwenye video kulingana na design tunayoitengeneza leo. Ukishafanya hivyo basi utaenda kupaka yogurt. Chukua brush, kama huna brush kama hii ya kwangu, nenda duka la hardware, nunua zile brush za kawaida ndogo ndogo za kupakia rangi, hata hizo zinafaa jamani, wala haina shida. Kwa utapaka kama hivyo unavyoona. Hakikisha upaki yogurt nyingi sana, paka yogurt kidogo ili mkate wako usije ukawa maji maji, yani ukanata sana. Kwa utanyunyiza yogurt kama hivyo, kisha utakunja kama hivyo inavyoonekana kwenye video, na design yetu itakuwa imekamilika. Utaenda kukunja mwisho kama hivyo ili mkate wako usiachie, na baada ya hapo basi utautengeneza design, yani ulinganishe kama hivyo unavyoona, na kisha utaenda kuweka kwenye sinia yako ama kwenye sufuria yako ya kuokea, na utaendelea na hatua hiyo kwa madonge mengine yote yaliyobaki. Kwa hiyo design yetu tunapanga kama hivyo unavyoona, na hili ni donge la chocolate. Pia utalifanya kama hivyo hivyo, utalikanda na kisha utalitoa hewa, kisha utalisukuma, utalikata kama hivyo, na baada ya hapo utaenda kupaka yogurt pia, na hakikisha upaki yogurt nyingi kama nilivyosema, paka yogurt kiasi tu ili mkate wako usiloane sana. Na ukishamaliza basi pia utakunja kama hivyo tulivyokunja ule mkate wetu wa mwanzo, na utakuwa tayari kabisa kwenda kuuweka pamoja na mwingine. Na hivyo ndio tutaendelea na design yetu ya leo. Kwa utaweka rangi moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, yani hakikisha mzunguko wako wote unakuwa na rangi, yani moja inafuata na mwingine, rangi nyingine inafuata mwingine, yani hivyo hivyo kama hivyo unavyoona hapo. Basi tutaendelea na madonge yetu yote ama unga wetu wote mpaka utakapoisha, na mwisho wa siku basi mkate wetu utakuwa unafanana kama hivyo unavyoona. Na tutaenda sasa kutengeneza pisi yetu ya katikati ambayo ni hiyo. Utachukua madonge yako mawili yaliyobaki, yani la brown na hilo jeupe, utasukuma pamoja kama hivyo, utayaunganisha, na kisha kama utahitaji kuendelea kusukuma basi utasukuma kidogo ili kuhakikisha yote yameshikana vizuri. Na baada ya hapo pia utakata mistari stari kama hivyo inavyoonekana, na kisha utaenda kupaka yogurt pia kama tulivyofanya kwenye ile mikate yetu mingine ama kwenye ule unga wetu mwingine. Kisha utakunja kama hivyo inavyoonekana hapo. Hakikisha mistari unaokata hapo ni mistari ya kuonekana, mistari mikubwa, ili unga wako uweze kuchanua, yani kama ua linavyochanua. Na hivyo basi unapoona basi unga wetu upo tayari, ndio kile tulipo tayari tutalichukua tuende kuliweka pamoja na wenzie. Na kama hivyo unavyoona basi unga wetu unaendelea kuumuka taratibu huku tukiendelea na hatua zingine. Kwa utaliweka hapo donge lako na mkate wako utakuwa tayari kabisa. Utaenda kuacha kwa muda kiasi ili uumuke kama nusu saa ama zaidi, inategemea. Na ukishaumuka kama hivyo unavyoona basi utaenda kupaka yogurt tena kwenye mikate yako yote. Hakikisha unapaka yogurt kiasi cha kawaida, usipake yogurt nyingi sana ili mkate wako usije ukaloana sana. Kwa kama hivyo unavyoona basi ipo tayari kabisa. Na baada ya hapo tutaenda kupaka kiini cha yai. Nafikiri watu wote mnajua matumizi ya kiini cha yai ili mkate wetu ung'ae na pia uwe na mvuto. Ukishamaliza basi hapo kupaka mayai yako kama hivyo, utaenda kuoka mkate wako. Kama ni kwenye oven utaoka, maelekezo yapo hapa video mbalimbali. Kama ni kwenye gesi utaoka pia, video ninazo. Na pia kama ni kwenye mkaa video pia ninazo, na kama video inayopita hapa ni kwa ajili ya mkaa, nenda uiangalie na ujue jinsi ya kuoka. Lakini video zingine zote nitaziacha kwenye description box, yani video zote za kuoka mikate nitaacha kwenye description box ili ujifunze. Baada ya hapo mkate wako ukishakuwa tayari, hakikisha unautoa kwenye sufuria ili usinate. Na mimi nimepaka asali, ila unaweza ukapaka asali ama ukapaka siagi, ni wewe tu. Na hivyo ndo mkate wetu unafanana kama hivyo unavyoona. Ni mzuri, ni mlaini mashallah, yani ni mzuri kupita maelezo, ni mlaini sana. Unafaa kunywa na chai, unafaa kula tu, yani ni mtamu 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 sana. Naomba ujaribu kupika mkate huu, na kama hivyo unavyoona ni mlaini kama hivyo unavyoona umechambuka vizuri. Ni mtamu sana. Jaribu kupika mkate huu mlaini wa yoghurt na uniambie kama umefanikiwa. Nayo basi naomba nijulishe. Na narudi kusema tena kwa wale watu ambao mikate yao haiumuki, jamani usiende kupika mkate wako kama haujaumuka. Yaani ule muda ukimaliza kukanda Hivyo ninavyosema mkate wako ukae nusu saa. Ukiona mkate wako haujaumuka inamaanisha kuna mahali umekosea. Usiharibu umeme wala gesi wala usiharibu mkaa. Tafuta namna nyingine, kama utaanza kupika upya uanze kupika upya. Lakini kitu kikubwa kinachochangia kuharibu hamira ni maji ya moto. Kuhakikisha maji yako sio ya moto, maji yako ni ya vuguvugu. Usisahau kulike video hii tafadhali, na pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, na usisahau kucomment.